Nenda kwa Mtume Zakaria na Mtume Yahya, au manabii wawili. Zakaria ni baba, Yahya ni mtoto. Manabii hao wawili, Nabii Yahya alipata mtihani akauliwa. Nabii Zakaria anamuona mwanaye Yahya akiuliwa, yuko hai, baba yake mzazi. Kauliwa Nabii Yahya, huzuni imemkuta Nabii Zakaria. Kwa bahati mbaya na yeye akaja kupata mtihani wa kuuliwa. Manabii wawili wameuliwa, si wana makosa, la, ni mitihani imekuja kwa wao. Baba na mtoto wameuliwa. Nenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, kapata mtihani, wamemtupa kwenye moto, Allah akamnusuru. Nenda kwa Nabii Isa hivyo hivyo, kapata mtihani. Mpaka baadhi ya watu, Nabii Isa au Yesu, Allah alijalia amekuja malaika kumchukua Nabii Isa au Yesu, anampazisha mbinguni. Watu wameingia kwenye utata, unajua walishamuua. Qur'ani imekataa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsurubu, isipokuwa nini? Alifananishiwa mtu mwingine baada yao. Katika wale jamaa, kikundi kinaenda kumuua Nabii Isa, kwenda kumkamata auliwe. Kuna kimbelembele mmoja katangulia mbele yeye. Waislamu, kama kuna vitu vinataka kufanyika, jitahidi usiwe wa kwanza kwanza wewe. Eti mimi ndio nipate zawadi sha. Usiwe hivyo, kuwa wa nyuma au katikati. Ukiwa kwanza kwanza mambo yakiharibika umekwisha. Ilitokea hivyo wakati Nabii nani Isa, yule kimbelembele Allah ndio akamdondoshea msala. Kafungua mlango ili yeye ndio awe wa kwanza kumkamata Nabii Isa, na kaingia kwa kujigamba. Mwalimu yuko, mkaingia pale pale. Mungu alifanya maajabu. Nabii Isa kapazishwa kwenda mbinguni. Yule bwana Allah akajalia pale pale sura yake ikabadilika ikawa ni sura ya Nabii Isa. Qur'an, wama qataluhu wama salabuhu, hatukumuua, hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mtu mwingine badala yake. Yule jamaa wa kwanza yule ameingia pale pale kabandikwa sura ya Nabii Isa. Tena usidhani alibandikwa kwa mtindo labda kitu kimempiga paa kazi tu. Yani pale pale Mungu kabadilisha tu. Yeye anatoka anasema hayupo. Akasema hayupo wakati wewe mwenyewe ndio akaanza kumkamata. Piga sana. Jamani, mimi mwenzenu kweli alikuwa mwenzao, lakini sura sio ya mwenzao, sura ya Nabii Isa alayhi salam.